Fupi kidogo tulikueleza kwamba tutakuwa na ugeni hapa ndani. Tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kuzungumza asubuhi hii ya leo. Unafahamu matumizi sahihi na salama ya huduma za mawasiliano. Matumizi sahihi na salama ya huduma za mawasiliano, mtazamaji. Tushaona wenzetu huko yakiwakuta kutokana tu na matumizi mabovu ya haya mawasiliano, lakini kimsingi waliogundua mawasiliano walikuwa na nia njema sana na yamerahisisha vitu vingi sana. Naweza nikakupa ushuhuda mdogo. Sisi wengine wazazi wetu walikuwa huko tuko kwa tunasoma na kutumia hela kwenye treni, kwenye bahasha, alafu unapata taarifa kwa mwalimu kwamba nenda posta, bahasha yako imefika. Unaenda posta, anakwambia ameweka 20,000 hiyo unaenda kutumia mwezi mzima shule, lakini hukuti hata 100. Ndo uzuri wa haya mawasiliano tunaozungumza, mtazamaji. Hao nao yalikuwa ni mawasiliano, lakini yalikuwa na madhara yake makubwa mno. Yalikuwa anawafanya watu wanafeli vitu vingi, lakini mara hii tunaona tangu mapinduzi ya kimawasiliano ulimwenguni yamefanyika, Tanzania pia sisi tuko huko, hatuko nyuma, tuko mbele, na inawezekana tuko mbali sana miongoni mwa nchi za Afrika ambazo ziko mbali kwenye upande wa teknolojia ya mawasiliano. Sisi inawezekana tuko juu sana huko kwenye top 5 kama sio top 10. Hii nauliza mimi na najisemea mimi tu, lakini wageni wetu watakuja kuzungumza hapa. Niko na Bwana Hilary Tesha, mkuu idara ya elimu na uhamasishaji kutoka TCRA CCC. Kadhalika niko na Bi Mary Shayo Msuya, katibu mtendaji TCRA CCC. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na ninyi tena kwa mara nyingine hapa ndani ya studio, na mara nyingi sisi huwa tunafurahi mnapokuwa mnakuja mara kwa mara, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mnatukumbusha hata sisi ambao tunaonwa kama ni watu wa kutoa elimu. Inawezekana tunaweza tukawa tunatumia njia ambazo tunaziona kwetu sisi ni sahihi, lakini kumbe tunakosea tukaingia kwenye matatizo. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
TCRA CCC, unajua hili watu huwa wanashindwa kutofautisha na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Sasa napokuja kwenye TCRA CCC mtu mwingine anashindwa kuelewa ni nini, na ndio maana huwa tunapata nafasi ya kuweza kutoa nafasi ya watu wakumbushwe TCRA CCC ni nini. Karibu sana Hila.
Asante sana. Labda nianze kwa kueleza TCRA CCC au kwa lugha ya Kiswahili kwa urahisi tunaweza tukasema Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano. Hiki ni chombo ambacho kiliundwa kwa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano ya mwaka 2003 kwa lengo kuu la kuwakilisha maslahi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano nchini. Na kimsingi umeuliza tofauti ni nini? Unapozungumzia TCRA unazungumzia mamlaka kwa maana ya regulator, atatoa leseni, atafuatilia utekelezaji wa leseni zile, lakini pia kutoa adhabu pale inapobidi, pale mtu anapokiuka masharti ya leseni na kadhalika. Lakini baraza liko pale kwa lengo la kuwakilisha, kuhakikisha kwamba maslahi ya mtumiaji wa huduma za mawasiliano yanazingatiwa. Na kimsingi tuna maeneo ambayo TCRA ambayo wanasimamia ndio yale ambayo sisi kama baraza kimsingi tunapaswa kuwakilisha maslahi ya watumiaji huduma za mawasiliano.
Ndio.
Na maeneo hayo yameainishwa kwenye sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano mwaka 2003, yako matatu. Eneo la kwanza ni eneo la TEHAMA kwa maana ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini pia eneo la pili ni eneo la utangazaji. Na eneo la tatu ni eneo la huduma za posta, usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Lakini kwa muktadha wa leo, kwa kiasi kikubwa tunazungumzia mawasiliano kwa ujumla wake, lakini tungependa pia tujikite zaidi kutokana na sababu kubwa za ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Na tunapozungumzia teknolojia ya habari na mawasiliano hapa tunaangalia vitu kama matumizi ya simu, kupiga na kupokea simu, lakini pia kutuma SMS, matumizi ya internet, data kwa ujumla wake, na ni namna gani sekta yetu hii ya TEHAMA imekuwa ikikua kwa kiasi kikubwa. Wakati unaanza umezungumza habari ya kwamba Tanzania inawezekana ni kati ya nchi ambazo tunatumia sana TEHAMA kwa Afrika. Lakini pia pamoja na kutumia pia hatuko vibaya pia kwenye masuala ya usalama kwenye TEHAMA. Na nafikiri kwa takwimu za mwaka jana zilikuwa zinaonyesha pia ni wa pili kwenye masuala ya usalama mtandaoni kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini kila penye mazuri pia hapakosi kuwa na changamoto zake.
Yeah.
Na changamoto nyingi hasa tunazozungumzia ni kwenye upande wa matumizi. Kwa sababu pia bahati mbaya au changamoto iliyopo, teknolojia inakuwa kwa kasi sana ukilinganisha na uwezo na uelewa wa watu wetu. Watu wengi pia hata ukijaribu kuangalia matumizi kwa mfano ya simu za mkononi tunazo, lakini asilimia kubwa utakubaliana na mimi kwamba unaweza ukawa na smartphone lakini hata wanayoitumia haifiki hata asilimia 20 ya matumizi ya ile simu. Kwa hiyo kutokana na kukua kwa sekta hii ya mawasiliano, Sekta imekuwa sana, changamoto zimeibuka sana. Kwa hiyo pia ni muhimu sasa sisi kama baraza na wadau wengine kuhakikisha kwamba hatubaki nyuma, tunawaelimisha watu jinsi na njia sahihi za matumizi sahihi ya huduma hizi za mawasiliano, ili kama ulivyosema pia isije ikampelekea mtu kuingia kwenye matatizo au kwenye changamoto, kwa sababu pia pamoja na hizo changamoto pia sekta inatoa fursa nyingi sana. Yeah.
Elimu inaendelea, mnazidi kuitoa kila siku, hamchoki. Naona leo mtakuwa Channel 10, kesho mtakuwa wapi, kwenye magazeti, kwenye redio, mnazunguka nchi nzima. Mimi naomba takwimu ndogo tu ya namna Watanzania tunavyoitumia hii mitandao, pamoja na kwamba huwa tunaona kwenye mitandao huko kuna mambo ya hovyo hovyo sana, kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wachache wanaoyafanya. Takwimu ikoje mnapokuwa mnatoa elimu kama hizi, namna gani wananchi wanazipokea na kuzifanyia kazi?
Ya, elimu kama ulivyozungumza pia mwanzoni kwamba elimu ni swala ambalo ni lazima liendelee, ni swala endelevu, kwa sababu pia binadamu wakati mwingine anahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Lakini pia kwa sababu nimesema sekta inakuwa kwa kasi, kwa hiyo yapo mambo mengine mapya yanaibuka kila siku kwenye sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo lazima tuendelee na kasi hii hii kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kutolewa kwa watu wengi zaidi. Na elimu hii nafikiri pia ndio ambayo inapelekea pia hata matukio ambayo tumekuwa tukisikia masuala ya ulaghai kwenye mitandao yanaendelea kupungua. Kwa mfano ukiangalia takwimu za mamlaka ya mawasiliano za mwezi Juni mwaka huu, ukijaribu kuangalia makosa yaliyokuwa wale walio attempt kufanya makosa ya mtandao kwa mwezi ulioishia March mwaka huu walikuwa 17,000 plus.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia takwimu za mamlaka ya mawasiliano ya mwezi Juni wameshuka mpaka 13,000. Kwa hiyo unaona pia kuna namna ambavyo tunavyoendelea kwenda yale matukio kutokana na elimu inaendelea kutolewa, matukio pia yanaendelea kupungua kwa kadri siku zinavyoendelea kusogea. Na kama wanakumbuka pia mwezi wa pili mwaka huu pale Arusha, waziri wa mawasiliano Mheshimiwa Jerry Silaa alizindua kampeni maalum ya Sitapeliki. Ile kampeni ilikuwa ni maalum kabisa kuhakikisha kwamba tunasambaza taarifa kwa watu wengi zaidi, ziweze kuwafikia watu, watu waweze kuelewa ili kujikinga sasa na haya madhara ambayo yanatokana na watu ambao miongoni mwao wanatumia katika njia ambayo sio sahihi, ikiwemo masuala mazima ambayo tunazungumza kama masuala ya utapeli. Kwa hiyo inawezekana juhudi kama hizi ikiwemo kampeni kama hii ndio ambayo pia imepelekea kuendelea kupungua kwa matukio haya. Yeah.
Kabla sijaja kwa madam hapa, umezungumza, tunazungumza kwa ujumla wake mawasiliano, si kutuma SMS, kupiga simu, kutumia internet na vitu kama hivyo. Kuna ile kampeni ya ambayo wananchi wameielewa sana ya futa delete kabisa, moja ya kampeni ambayo hata sisi pia hapa Channel 10 tulikuwa ni wa mwanzo mwanzo kabisa kwenye kuizindua. Hii imekwenda vipi? Kwa sababu nitoe siri kidogo, mwaka jana nakumbuka kuna sehemu nilikuwa tukaelezwa kwamba mlizuia maudhui yapatao zaidi ya 2000 yaliyokuwa yametumwa kutoka kwenye mataifa huko mengine, ambayo kama kweli yangeingia kwenye mifumo ya mitandao ya wananchi wa Tanzania yangetuharibu sana sana, lakini nyinyi mkayanasa na kuweza kuyapotezelea mbali zaidi ya 2000. Hili huwa mnapambana nalo vipi? Kwa sababu kuna stories zile za vijiwe nongwa ambazo saa nyingine uhalisia wake huwa ni mdogo sana, kwamba huwa tunaletewa vitu kama hivyo sisi tuweze kuvipokea kwa sababu ni nchi za dunia ya tatu. Tukiwa tunakataa basi kuna namna fulani tunakosa baadhi ya fursa kutoka kwenye hayo mataifa. Hii ina ukweli gani? Na hawa wanao huwa wanatutumia mara nyingi wana target nini? Kwa sababu sisi tunafahamu ninyi huwa mna watu wa research pia wanafanya research kwamba kwa nini hawa wanatuletea, mnapata majibu, kwa maana mnaona okay, hii kama ni sahihi basi tunayaruhusu yanaingia kwa Tanzania kwa utaratibu, lakini ambao mmejiwekea, sababu unaona ni taasisi ambazo zina taratibu ambazo ni kali lakini zinaeleweka. Ukienda sawa na sisi utafaidika, lakini usipoenda sawa na sisi tumeona mmekuwa mkichukua hatua kali sana. Maudhui haya ni kweli kwamba kuna mengine tunatumiwa tukiyakataa yanatuondolea fursa fulani huko nje katika hayo mataifa, lakini namna gani ambavyo huwa mmekuwa mkipambana nayo kila siku? Sasa kwa takwimu za mwaka jana tu peke yake 2024 tunaelezwa maudhui zaidi ya 2000. Sasa kwa miaka yote hii inakuwa
Asante. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba ambaye of course aliyezindua kampeni ile ya Futa Delete pia ilikuwa ni mamlaka ya mawasiliano, ambayo pia sisi ni sehemu kwa maana ya wadau kwenye eneo hilo.
ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia mwendelezo wa ile kampeni umekwendaje na tathmini yake, ambaye anaweza kaja na takwimu nzuri zaidi, lakini pia maelezo mazuri ni Mamlaka ya mawasiliano ambayo pia ndio alikuwa anasimamia hilo eneo.
Mamlaka ya mawasiliano.
Lakini kwenye swala la maudhui pia anayedhibiti pia ni mamlaka ya mawasiliano. Lakini pia ni kuhakikishie tu sisi kama taifa tuna mifumo yetu, tuna sheria zetu, tuna kanuni, tuna sera ambazo zinatuongoza na taratibu zetu. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na maudhui ambayo ni ya nje na yasiyofaa, mamlaka ya mawasiliano kwa kushirikiana na wadau pamoja na wizara husika, lakini pia na serikali kwa ujumla, huwa wanachukua hatua, hasa tukizingatia kwamba pamoja na kwamba dunia inakwenda, lazima tuhakikishe kwamba tunalinda watu wetu, tunalinda utamaduni wetu, tunalinda mila zetu na tunalinda desturi zetu. Kwa hiyo pia sisi tunatumia ile mifumo tulionayo ya ndani katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti yale ambayo kama ulivyosema ni maudhui ambayo pengine sio sahihi kwa upande wetu kama taifa.
Okay. Sawa, mimi nikuache upumzike kwanza Bwana Hilary, tutakuja kuzungumza tena baadaye. Karibu sana Bi Mary Shayo Msuya, katibu mtendaji TCRA CCC. Tunafahamu Bwana Hilary amezungumza vitu vingi sana, namna ambavyo wanatenda na ninyi mpo huko kwenye management. Pengine kuna muda mwingi huwa mnakaa na kufikiria namna gani mnakuja labda pengine na sera ambazo ni pengine zinatumika kama miongozo ya kuhakikisha zinapelekwa kwa wananchi na wanazitumia ili waendelee kuwa salama zaidi kwenye masuala ya matumizi sahihi haya. Huwa mnatumia njia zipi kuzitengeneza hizi sera na mpaka zinafika kwetu sisi kwa wananchi? Kwa sababu najua ninyi mkishakaa ni lazima mkae na kina Hilary huku, akina Hilary ndio waje washuke huku sasa kuja kutuletea kwetu. Na pengine huwa mnaona nini kwa kuzingatia kwamba sera hii pengine tuitumie kwa njia hii, kwa njia hii, huwa mnaona nini kwenye jamii?
Asante. Katika sekta ya mawasiliano kuna wadau wakubwa ambao ni serikali, mamlaka ya mawasiliano, watoa huduma pamoja na watumiaji wenyewe. Sasa katika wadau hawa kila mtu ana jukumu lake. Jukumu la kutengeneza sera, sheria, kanuni liko kwa serikali, liko kwa serikali ndio jukumu lake.
Ni mamlaka serikali, sawa. Ninyi hamna bylaws.
Hata hivyo, wakati serikali inatengeneza sheria, kanuni pamoja na sera mbalimbali, kunakuwa na ushirikishwaji wa wadau, na sisi kama baraza tunashiriki kutoa maoni yetu, ambao maoni hayo yanakuwa yana maslahi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano.
Sawa.
Kwa hiyo hata hayo maoni yanakuwa ni maoni ya watumiaji. Kwa hiyo sisi inakuwa ni wawakilishi kwenye huo mchakato mzima wa kuandaa hayo maoni, na kutokana na huo ushirikishwaji, watumiaji au na wale wadau wote wanakuwa ni sehemu. Kwa hiyo wakati wa utekelezaji, sisi tena kama baraza tunarudisha hiyo taarifa kwa watumiaji wetu kwamba kuna sheria hii, kuna kanuni hizi ambazo sehemu fulani zinawahusu watumiaji.
Ndio.
Kwa hiyo tunapeleka ile taarifa ili watumiaji wawe aware kwamba kuna sheria hii ambayo iko kwa maslahi ya kwao. Na sisi kama baraza tunatumia njia mbalimbali. Tunatumia vituo vya redio pamoja na television kama tunavyofanya hapa Channel 10. Na kwenye upande wa redio tunakwenda mbali mpaka zile redio za kijamii, kwa sababu tunajua mtumiaji yuko kule.
Kijamii.
Tunahakikisha tunamkuta kila mahali. Lakini pia tunakuwa na mikutano na makundi ya watumiaji, wawe ni vijana, wanawake, mpaka wale watumiaji wenye mahitaji maalum, kwamba kila mtu asiachwe nyuma, kila mtumiaji apate hii elimu. Lakini pia kwa sababu ya mifumo ya kidijitali inavyofanya kazi na kwa haraka sana, tunawakuta pia wale watumiaji wengine kwa kupeleka taarifa kupitia mitandao. Tuna mitandao ya kijamii, tuna mitandao ya X, tuna Instagram, tunatumia WhatsApp, tuna Facebook, lakini pia tuna mfumo wetu unaitwa Mtumiaji App ambayo inapatikana kwenye simu za mikononi.
Ndio.
Kwa hiyo kule pia tunapeleka taarifa, tunapeleka elimu. Kwa hiyo sisi kama baraza tunajiwekea mikakati kwamba elimu ni suala muhimu sana kwa mtumiaji. Mtumiaji apate elimu, apate taarifa, na sisi tupokee maoni yetu ili hizo sera na sheria na kanuni ziweze kuwa na mawazo na maoni ya mtumiaji, ili inapokwenda kwake ziweze kweli kutumika kinavyotakikana na ziweze kuleta manufaa kwa watumiaji.
Umezungumzia manufaa. Kuna manufaa gani kwa 100% kwa Mtanzania au sisi ambao tupo zaidi ya milioni 60? Tuache hawa wachache na wenyewe tu. Kwanza mimi niwape hongera, hamchoki. Pamoja na kwamba kuna watu ambao huwa wanakengeuka kila siku, lakini bado mpo.
Kuendelea kuwapa elimu na vitu kama hivyo, na kuna wengine wamebadilika, tunafahamu wanatumia sasa hivi na wanatoka wanakiri, mimi nilikuwa mtu mmoja wa kutukana tukana tu mitandaoni, lakini sasa hivi natumia mitandao kwa tija. Kuna manufaa gani ya Watanzania sisi zaidi ya milioni 60 kutumia mitandao hii kwa usahihi ule ambao unatakiwa kutokana na elimu ambayo mnaitoa?
Asante. Ukitizama kwa upana wake, teknolojia ya mawasiliano ni teknolojia wezeshi.
Ndio.
Huduma nyingi sasa hivi zinazokwenda kwa wananchi zinafanyika kwa kutumia mifumo ya mawasiliano, mifumo ya kidijitali.
Ndio.
Sasa hivi tu hapo tunavyoendesha kipindi, naona kila saa unatumia simu yako. Vinginevyo ungekuwa unatumia karatasi.
Ni kweli.
Ungekuwa unatumia karatasi. Kwa hiyo unaona kabisa tayari hapo umeshaona manufaa ya hizi huduma za mawasiliano. Lakini umesema wananchi tulivyo wengi.
Wote kwa ujumla.
Hilary amesema kwamba sekta ya mawasiliano iko katika sekta ndogo tatu: TEHAMA, utangazaji pamoja na huduma za posta, vifurushi na vipeto. Tuko Watanzania takriban milioni 60. Na tunaposema mtumiaji hatumaanishi mnunuzi. Mnunuzi anaweza akawa mtumiaji, lakini pia mtumiaji anaweza asiwe mnunuzi. Kwa hiyo kwa mapana yake huduma za mawasiliano zinatumika kwa kila mtu. Tukianza na watoto. Watoto wanasikiliza redio, wanaangalia TV kwenye zile cartoons, wanafundishwa. Sasa hivi kuna vipindi vinaendeshwa kabisa kidijitali.
Ndio.
Tunapata huduma nyingi hata za kiserikali kwa kutumia mifumo ya kidijitali. Sasa hivi hatuendi kwenye taasisi za kulipa bili, kwa mfano unataka kulipa maji, unataka kununua umeme, unataka kulipa hata kodi zako za TRA au ardhi. Zamani kwa tunaenda mpaka tufike kwenye ofisi, tukae kwenye foleni, uanze kwenda mtu mmoja mmoja. Lakini vitu vingi sasa hivi tunavitumia kwa kutumia mitandao. Tunalipa kwenye mitandao. Wanafunzi wanafanya hata application za vyuo kwenye mitandao. Pesa zinatumwa kwa tunapata kutumia mitandao.
Ni kweli.
Hata tiba, daktari anaweza akawa yuko Muhimbili, hospitali nyingine yuko mkoani kule, lakini kwa kutumia mitandao huduma ikafanyika. Kwa hiyo unaona hizi huduma za mawasiliano na hasa ukuaji wa teknolojia ya kidijitali imeleta mapinduzi makubwa sana, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye afya, kote huko inatumika. Masoko yanatafutwa kwa kutumia mitandao. Ile biashara yako sinakuona kwenye mitandao, unatutangazia kila siku, nunua hiki leo umepandisha raba, kesho umeweka mashati. Kwa hiyo tunaona kwa sababu unatuonyesha biashara kwa kutumia simu zetu za mkononi. Tukipendezwa nayo tutainunua kwa kutumia pesa, kwa kupitia mtandao, lakini kufika kwetu tutatumia huduma ya posta, itatufikia sisi watumiaji.
Mtandaoni huko.
Na serikali imewekeza sana kwenye huduma za mawasiliano. Ukiangalia kuna ile huduma ya anwani za makazi.
Ndio.
Kila nyumba inakuwa na namba, barabara zinakuwa na mitaa, majina ya mitaa. Kwa hiyo inarahisisha hata tunapohitaji huduma, ile huduma inatufikia. Nataka kununua kitu, bidhaa itanifuata. Unahitaji labda huduma hata ya ambulance, ni rahisi kuelekeza niko labda mtaa wa Kimara namba 4. Ambulance itafika kwa sababu kuna anwani za makazi. Tofauti na nyuma, utaanza kusema njoo kuna mwembe, bahati mbaya siku umefika mwembe umekatwa, tayari mtu amepotea.
Ukuti. Naam.
Kwa hiyo ukitizama huduma za mawasiliano zinawezesha karibu kila sekta, kila shughuli ya kijamii, kuanzia elimu, biashara, afya mpaka burudani. Tunaangalia mipira kwenye simu sasa hivi.
Ni kweli.
Una muda wa kwenda uwanjani, basi kwenye simu yako yote hiyo ni kwa sababu huduma za mawasiliano zimewezeshwa na serikali imewekeza sana kwenye huduma za mawasiliano.
Unaangalia kwenye simu yako. Ndio.
Watoa huduma wako wengi, tunaona kila siku tumetoka 2G, sasa hivi tuko 5G, tunatumia akili unde kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukisema faida, tunaweza tukakaa hapa tukazungumza siku nzima faida za huduma za mawasiliano.
Ni kweli. Ni kweli. Hebu tuongee kwa upande wa watoto huku, kwa sababu umekuja kutoa elimu, tupe hii elimu kidogo. Kuna watu hawaamini kuwapa Watoto si vishikwambi au simu. Mwingine haamini kabisa, yani anaona mzazi anayefanya hivyo ni kama anakosea au anamharibu mtoto wake. Ni kweli anamharibu mtoto mzazi kumpa, au ni kweli mzazi hafai kumpa mtoto atumie kishikwambi ama simu kwa wakati huo? Na utakapokuwa umetujibu hapo, hebu tueleze ni nini jambo sahihi ambalo mzazi anatakiwa alizingatie kabla hajakabidhi hicho kifaa kwa mtoto kwenye mikono. Tuna kesi nyingi sana. Moja nimeona juzi tu hapa, anasema mwanangu alikuwa anachukua simu yangu anaenda, najua anaenda chumbani anajifungia anacheza games, kumbe anaenda kuangalia vitu vya ajabu sana. Mtoto mdogo shule ya msingi. Nini mzazi anatakiwa azingatie kabla hajamkabidhi mtoto ile simu? Mwingine anamwekea bando la kutosha, mtoto anatumia internet anavyotaka yeye. Karibu.
Asante. Mtoto kwa kweli ni mtumiaji ambaye anapaswa kulindwa sana, kwa sababu mara nyingi anaweza ufanyaji wake wa maamuzi kulingana na umri wake ikamletea madhara. Kwa hiyo mzazi kumkabidhi mtoto wake kifaa cha mawasiliano, cha kwanza ni jambo jema mtoto kutumia hizi huduma za mawasiliano ili asibaki nyuma. Ukiangalia kuna vitu vingi vya manufaa ambavyo vinapatikana kupitia hizi huduma za mawasiliano. Lakini mzazi au mlezi ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba mtoto anapotumia hizi huduma za mawasiliano analindwa ili ziwe zina faida kwake, zisije zikamletea madhara. Unapompa mtoto simu, kitu cha kwanza pia umweleweshe, na umri unatofautiana. Kuna watoto wadogo sana, kuna watoto wengine tunajua mtoto mpaka miaka 18. Kuna watoto wengine ni watoto kidogo kama watu wazima, lakini kuna wale watoto wadogo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumwelimisha mtoto namna gani ya kutumia ile simu au kama ni kishikwambi. Na kama ni watoto wadogo, ni vizuri wakawatumia chini ya uangalizi wa mzazi. Mzazi awe naye wakati mtoto anatumia kile kifaa. Kuna shule ambazo homework zinatumwa
Kwenye email au WhatsApp, yeah.
kwenye email. Yes. Sio wote wanatumia madaftari. Kwa hiyo homework zinatumwa kwenye email ya mzazi, kwa sababu pia wanajua kabisa kwamba mtoto anatakiwa alindwe. Mzazi anakuwa na uelewa kabisa kwamba kuna homework. Kwa hiyo homework inatumwa kwenye email ya mzazi na mtoto ataifanya kwenye, kama ni kishikwambi au kama ni kwenye kompyuta, na akimaliza atairudisha shuleni kwa kutumia tena email. Kwa hiyo kwenye mazingira kama yale unaona kabisa kwamba ni lazima mtoto awe na uelewa. Kwa hiyo ni vizuri mzazi akamwelewesha mtoto wake, na ni vizuri pia akawa naye au akawa karibu wakati mtoto anatumia zile huduma.
Anatumia. Sawa sawa.
Aweke ile kompyuta mahali pa wazi. Sio tena mtoto anaenda chumbani. Maanake akienda chumbani, unajua pia watoto wanauelewa na mambo yanayoendelea.
Yeah, ni kweli.
Akienda kule anaweza akaenda sehemu ambayo sio. Lakini pia kama kile kifaa ni maalum kwa mtoto, mzazi pia anaweza akahakikisha kwamba maeneo fulani mtoto hatafika. Lakini muhimu ni uangalizi wa mzazi. Na swala lingine, simu tunazotumia wazazi.
Sawa sawa.
Wazazi tuna mambo mengi sana. Tunaenda mara nyingine tunaenda kwenye sites za watu wazima au hata yale mawasiliano yetu ya WhatsApp, magrupu tulionayo. Magrupu mengine yanatuma content ambazo sio rafiki kwa mtoto.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mzazi anasahau kwamba ile simu ni ya kwake, anaenda kumpa mtoto simu yake. Alafu tukumbuke pia simu zetu pia zinatumia akili unde. Kama mzazi amezoea kwenda kwenye sites fulani ambazo sio rafiki kwa mtoto, hata na ile simu akampa mtoto wake, au kishikwambi akampa mtoto wake, au laptop akampa mtoto wake, mtoto wake akiingia tu vile vitu vinaanza kuja vikijua kabisa bado ni yule yule, ni mtu mzima alikuwa anatumia. Kwa hiyo ni vizuri pia tuangalie simu zetu tusiwape watoto, kwa sababu zinakuwa na maudhui ambayo kwa kweli sio rafiki kwa watoto.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hilary, tuna watoa elimu jamii. Najua ninyi mpo wachache, mnafanya kazi kubwa kuizunguka hii nchi yenye miraba yake mipana mikubwa mno. Kuna muda mnachoka. Njia zipi mnazitumia sasa? Mkiacha kwenye TV sawa, pamoja najua kuna jamii inapokea na yenyewe itakwenda kuzungumza kule kwamba nilimsikia Hilary akizungumza Channel 10 kitu fulani, ni sehemu ya elimu, kuna mbegu umeipanda hapo. Lakini kuna wale ambao mnawaandaa kabisa special, mnakwenda kuwaona hapo kupitia labda vijana wenu mathalan vijijini huko, na mnaacha hiyo mbegu, wao wanakuwa wanafanya kazi kwa niaba yenu, watu wa elimu jamii.
Wa kujitolea wale tunazungumza.
Asante sana. Asante. Kabla sijazungumza hapo, labda niongezee kidogo alichokizungumza katibu mtendaji.
Naam.
Kuna swala alilozungumzia kuhusiana na masuala ya fursa kwa maana ya faida za mawasiliano. Jana wakati nikiwa napitia kwenye mitandao hii ya kijamii, nikakutana na watu fulani kwenye mtandao wameposti, wakawa wanajiuliza kwa nini Sinza kuna maduka mengi sana mazuri sana, lakini wanakwambia anaweza kafika siku nzima huoni mtu akiingia pale, au anaingia mtu mmoja au wawili, lakini ana duka linauza soksi tu.
Soksi. Ni mjadala mkubwa huo, ila imeenda mpaka Mikocheni.
Mjadala mkubwa.
Sasa hizi wameongezea mpaka maduka ya Mikocheni.
Sasa unashangaa mtu anauza soksi, analipa kodi hata milioni kwa mwezi, lakini huoni watu wakiingia pale.
Na analipa mwaka.
Sasa hiyo inaweza ikawa ni moja ya matokeo na ya fursa ambazo zinatokana na kukua kwa teknolojia ya mawasiliano. Ule utaratibu wa kufanya biashara kwa mfano kwa mtu kukufuata physically, sasa hivi unaendelea kupungua.
Yeah, ni kweli.
We mwenyewe na uhakika ukifikiria kwa mwaka huu, kati ya manunuzi ambayo umeyafanya nyumbani, acha yale ya kawaida ya sokoni, haya ambayo labda umenunua TV, nguo, sijui television na kadhalika, ni vitu vingapi ambavyo umekwenda kuvifuata pale Kariakoo, na uhakika vinaendelea kupungua kadri siku zinavyokwenda.
Na ni sehemu ambayo naichukia, nisiwe muongo. Kwa sasa hivi kweli.
Mpaka sokoni siku hizi
Kariakoo.
Watu wanapiga simu, vitu vinakuja.
tunapiga simu vitu vinakuja.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Sasa ukiona mazingira kama haya, usifikirie kwa nini huoni mtu akiingia kwenye duka la mtu. Teknolojia inatumika. Mtu amekaa pale lakini anauza mzigo wake, wanafunga mzigo jioni, unasafirishwa, unapelekwa mikoani, mikoa mbalimbali. Kwa hategemei wale wanaokuja pale kila siku. Kwa hiyo unajikuta hizi ni moja ya faida zinazotokana na kukua kwa teknolojia ya mawasiliano. Lakini pia kwenye eneo la matumizi ya simu, hasa teknolojia hizi kwa watoto, ni vizuri pia tukaendelea kuzingatia muda wa watoto kutumia zile simu au vifaa vya mawasiliano, kwa sababu pia hata wataalamu wanashauri kwamba mtoto ana muda fulani kutokana na umri wake. Kwa mfano anakuambia labda pakisha kuwa labda mwaka mmoja na miaka miwili, labda mpaka 4 5, labda kwa siku walau asizidi masaa mawili akiwa kwenye ile screen, kwa sababu kutumia muda mwingi sana kwenye screen nako kunaweza kuwa kuna matatizo pia ya kisaikolojia, lakini pia yanaweza kaathiri ukuaji mzima wa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri pia pamoja na kuwapa hivi vifaa watoto wetu wajifunze, lakini pia tuendelee kuzingatia ile screen time ambayo mtoto anaitumia wakati anatumia huduma za mawasiliano.
Sawa sawa.
Na hapa ambapo umezungumzia kuhusiana na namna gani basi tunawafikia watu wengi zaidi kwenye maeneo mbalimbali, hasa wale ambao wanatoa elimu kwa jamii kwa kujitolea. Bahati nzuri sisi kama baraza, moja ya jukumu letu la msingi la kisheria ambalo tumepewa ni kuunda kamati za watumiaji za mikoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna kamati kwenye mikoa almost sasa hivi ni 20, ambayo 17 iko bara, mitatu iko visiwani. Na wale wanakamati ni wawakilishi wa watumiaji, na hawa ni waelimishaji kwenye jamii ambao pia kimsingi ndio hao tunasema sio kwamba ni watu ambao wameajiriwa, hapana, hawalipwi. Ni watu ambao tunawachagua, wanachaguana miongoni mwa watumiaji, lakini pia tunawajengea uwezo ili kuhakikisha kwamba wanaelewa sekta ya mawasiliano, lakini pia wanaelewa mada mbalimbali ambazo sisi tungependa ziwafikie watu kule. Kwa hiyo kamati zetu zile zinatusaidia sana kwenye ile mikoa kufikia watu, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa kila mahali kwa wakati mmoja.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kamati zile kwa sababu ziko kule kwenye grassroots, kwenye jamii kwa ujumla, kwa hiyo wanakwenda mara kwa mara kwenye vyuo, wanakwenda kwenye makundi maalum, walemavu, wanakwenda kwa vijana, kwenye makundi ya wanawake, lakini pia wengine wanaingia mpaka kwenye hizi nyumba zetu za ibada. Kwa hiyo wanakwenda pia wanakwenda kutoa elimu, na miongoni mwao pia wengine ni wachungaji, wengine ni mapadri wao kwenye hizi kamati.
Yeah.
Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanawafikia watu.
Sawa sawa.
Lakini njia nyingine ni ile ambayo katibu alizungumzia pia, sisi kama baraza kutokana na kukua kwa mahitaji tukaona sasa ni muhimu tuje na application maalum ambayo tumeita Mtumiaji App, ambayo mtu akienda kwenye simu yake, kwenye smartphone anaweza akadownload kwenye Google Play pale anaweza akadownload alafu akapata ile application ambayo ndani yake kuna maudhui mbalimbali ya elimu, lakini pia kuna video, kuna habari mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta ya mawasiliano.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hilo pia hatuko nyuma sana kwenye hilo.
Katibu, kwa kumalizia hapa, nini mipango ya pengine niseme miaka 5 ijayo ya baraza hili?
Sehemu kubwa ambayo tunaielekezea ni kwenye kutoa elimu, taarifa pamoja na kupokea maoni, kwa sababu huo ndio msingi. Sisi kama wawakilishi tumesema ni wawakilishi wa maslahi ya watumiaji. Kwa hiyo ni lazima tupate zile hoja, tupate maoni ya watumiaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mipango yetu ni kutumia zaidi mifumo ya kidijitali kuwafikia watumiaji. Tunaona sekta inakuwa, matumizi ya internet yanaongezeka, kwa hiyo lazima pia tuwapate watu wale ambao wanatumia internet. Lakini na kuimarisha zile kamati Mpaka sasa hivi tuko kwenye mikoa 20.
Hizi za kijamii sasa.
Yes, kamati za mikoa. Tunatakiwa tuende mikoa, wilaya pamoja na sekta. Tukisema sekta tunazungumzia zile sekta tatu: TEHAMA, utangazaji pamoja na huduma za posta, vifurushi na vipeto. Kwa hiyo mipango yetu ni kuhakikisha kwamba kamati zimekaa kwenye kila mikoa. Tumefika 20, tunajua tuna mikoa 31. Hatuko mbali kuimaliza, lakini mipango yetu ni kwenda kuikamilisha na kuziimarisha ili ziweze kuwafikia watumiaji kuanzia ngazi ya chini. Tupate maoni kuanzia ngazi ya chini, tupeleke taarifa mpaka ngazi ya chini. Na tutumie mifumo ya kidijitali ili tuweze kuwafikia watumiaji wengi zaidi.
Asante sana. Hilary, kwa sekunde 5 tu tunamalizaje hapa?
Asante sana. Mimi kutokana na hali halisi ya kipindi hiki, teknolojia inakuwa kama tulivyosema. Mimi ningewasihi tu watumie huduma za mawasiliano. Tuhakikishe kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, mawasiliano yatatumika sana, lakini pia yatatumikaje ni wewe, inategemea utakavyotumia. Lakini pia tuhakikishe kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu tunatumia huduma za mawasiliano vizuri. Na kama tunavyosema tunaungana pia na wenzetu mamlaka ya mawasiliano ambapo wanasema futa delete kabisa. Usitume ujumbe wowote, usitume picha yoyote ambayo kwanza una uhakika nayo, au taarifa ni za uongo, au taarifa ambazo zina lengo za kutweza utu wa mtu au kumdhalilisha mtu, hasa katika kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Naam, mtazamaji, ni mada moja nzuri sana. Tumekuwa na muda wake mfupi, lakini binafsi natamani sana tuipatie muda tena. Kwa juma lijalo tutaangalia nini tunafanya hapa. Matumizi sahihi na salama ya huduma za mawasiliano. Bwana Hilary Tesha, mkuu idara ya elimu na uhamasishaji kutoka TCRA CCC, kazungumza vitu vingi sana. Kadhalika Mary Shao Msuya, katibu mtendaji TCRA CCC, naye kazungumza vitu vingi sana. Mimi nawaombeni ndugu zangu, wiki ijayo mtaona namna ya kuwatafuta. Hata kama sio ninyi, basi tutapata watu wengine waje hapa tuzungumze pia kwa undani kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Mtazamaji, hivi punde utatazama habari ya asubuhi njema. Endelea kuwa nasi.